Sana Bayport, ni balozi wetu mpya ambaye tunategemea kwamba tutapata mengi kutoka kwako. Tunategemea kufaidi kutoka kwako Kajala, kwa sababu wewe ni mtu maarufu, tunategemea mengi kutoka kwako. Karibu sana.
Yoyote?
No, mimi nimefurahi sana.
Leo ni siku nzuri sana kwa mwigizaji wa filamu za kibongo, nazungumzia Kajala Masanja, huyu ex wa msanii wa Bongo Flava Harmonize, lakini pia ni mama mzazi wa binti Paula, ambaye amezaa na producer maarufu wa muziki wa kizazi kipya toka miaka na miaka, game inavyoanza na nini mpaka hivi sasa, nazungumzia P-Funk Majani. Bwana Kajala bwana akapata deal bwana. Kumekuwa kuna clip zikitembea kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na Aggy Baby, mwanadada huyu msanii ambaye yupo kwenye kiwanda cha filamu pia, alimzungumzia vibaya Kajala kwenye interview ambayo alihojiwa na kituo cha Karima Story, akisema bwana Kajala hana pesa, amezeeka, anavaa mitumba, hana kazi mjini, amshukuru Harmonize kamrudisha mjini na nini. So alisema maneno mengi kweli kweli kwenye ile interview huyu ambaye anaitwa Aggy Baby, kitu ambacho kilimgusa mno Kajala, na akaja kumjibu akamwambia, sawa bwana, mimi nimezeeka lakini mimi mzuri kuliko wewe, na pesa nilionayo ni kubwa sana na hela nyingi mno, yani nguo zangu za gym tu zinaweza zikakuvalisha wewe. Bwana hatari sana. Sasa baada ya maneno hayo kutembea mtandaoni, Kajala kusemwa hivyo vibaya na huyu Aggy Baby kwamba hana pesa, hana dili, hana chochote hapa mjini sasa hivi, maisha magumu. Bwana Kajala bwana kamjibu kwa vitendo. Kajala bwana leo hii amesaini dili mpya ya ubalozi, na hapa nazungumzia ubalozi wa kampuni kubwa kabisa ambayo inajihusisha na masuala ya bank, masuala ya pesa. Bwana yani kazifuata pesa pale pale kwenyewe ambako panatakiwa kuzipata. Bwana ni noma na nusu bwana. Kajala leo amesaini deal na benki ya Bayport kwa ajili ya ubalozi, kufanya nao kazi pamoja nini. Kwa hiyo kiroho safi kabisa yuko pale kwa ajili ya kwenda kupiga nao kazi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story ameweka picha akisign deal, lakini pia baada ya hapo akaweka video akikaribishwa pale kwenye ofisi za Bayport, na nadhani ni kiongozi ambaye yuko pale, mkuu wa mauzo katika Bayport pale, na akaweza kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram huyu Kajala. What else can I say than God I thank you. Bayport Financial Service, Lugano Kasambala, Head of Sales, alisema tuna furaha kubwa sana kumkaribisha brand ambassador mpya Kajala Frida leo tarehe 6 mwezi wa pili 2023, ikiwa na tafsiri ya kwamba Lugano Kasambala, Head of Sales, manake mkuu wa mauzo, alisema kwamba tunaamini kwamba umaarufu wa Kajala utatusaidia kutangaza biashara yetu kwa kutoa ufahamu wa bidhaa na huduma zetu kwa hadhira kubwa zaidi Tanzania. Hashtag dada balozi, amesema hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, imeandikwa hivyo. Zamaradi Mketema alikuja hapa akatoa tano ya pongezi. Msanii Bongo Flava hapa anaitwa Fina. Kuja akasema congratulations sister Kajala. Diva the Boss akasema keep shining Kajala baby. Robbie Platnumz akasema hizi ndio show za dada balozi Kajala. Mwingine anasema all the best Binam. Ceci Official anasema cars cars and more cars, let's go for the best. Nasema congratulations auntie love. Nasema congratulations baby girl, keep winning. Haya bwana, watu wamepata ubalozi na mambo yamekuwa fresh kabisa. Haya bwana, kwa hiyo ndio hivyo, Kajala amekula zake deal, wacha tuone itakuwaje. Kikubwa subscribe hapo ndio kupata story nyingi zaidi. Wanasema kwamba Aggy Baby kabaki na aibu, memsema vibaya, Mungu kamlipia. Kampa dili la ubalozi. Bwana, mambo ni mengi mjini hapa. Bwana, usisahau kusubscribe please, endelea kuenjoy story nyingi zaidi kupitia Msasa. Bye.